Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tumekutana zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto. Timu Hamisa bana wameweza kumvaa Zari baada ya Zari kuwa amezungumza mambo mengi sana, mara akimpondea mwanadada FANTANA, lakini pia akisema kwamba yeye ni mzuri, mara yeye Zari the Boss Lady ni bilionea, ni mtu ambaye ana pesa, ni mtu ambaye yuko vizuri sana, yani financial anamzidi mbali mno huyu mwanadada FANTANA. Lakini FANTANA yeye mjibu Zari ni kwamba wewe kipindi ambacho ulikuwa na miaka 25, wewe ulikuwa na nini hasa? Ulikuwa na nini ambacho kuna kimiliki kipindi na miaka 25 ambacho ndo miaka ambazo yupo nazo huyu dada FANTANA? Ni mdogo sana by the way, manake mtoto bado ni mdogo sana by the way, ni mdogo sana FANTANA. Kwa hiyo timu Hamisa wao walichokuja kukifanya hapa, wamekuja kuleta taarifa ambayo inamhusu mwanadada FANTANA na ukoo wake mzima, yani wazazi wake wapoje. Unaambiwa wazazi wake ni watu ambao kiukweli wazazi wa FANTANA ni wamesoma, wako vizuri sana. Mzazi wengine huko ni waheshimiwa, ni mheshimiwa, mamake ni mheshimiwa, ni mbunge, manake pia elimu ipo, naambiwa baba yake yuko vizuri, ndugu zake pia wamesoma. Ni familia ambayo kiukweli unaambiwa kwenye upande wa elimu wako vizuri sana. Kwamba ametoka kwenye familia ambayo ni high class education family, lakini pia ni familia ambayo wana influence kubwa sana katika nchi ya Ghana, wako vizuri sana tofauti na Zari the Boss Lady. Lakini pia wanasema kwamba masuala ya pesa kwenye ile familia wako vizuri kweli kweli. Ni baada ya Zari kuonekana akirusha maneno kwenda kwa huyu binti mdogo. Kwa Zari anachoumia ni kwamba DIAMOND anamdhalilisha, anatembea na wanawake ambao ni wadogo, alafu anakuwa anamzungumza mambo yake kwa hawa mabinti ambao ni wadogo sana. Binti ambaye ana miaka 25, Zari akiwa na miaka 42 sasa hivi, manake ni binti ambaye anaweza kumzaa kabisa, anaweza kuzaliwa na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo Zari anaona kabisa sasa mimi Diamond anaanza kupoteza muda, anaanza kunitukana, ananizalilisha kwa watoto wadogo kama hawa. Hicho kitu kwa kweli mimi siwezi kuvumilia. Lakini timu Hamisa walichokuja kumcheka hapa Zari ni kumwambia kwamba wewe ambaye mtu ambaye siku zote unalialia kwenye mitandao ya kijamii, unatafuta sifa kwenye mitandao ya kijamii, hakuna kitu kama hicho. Eti unasema kwamba DIAMOND alikuwa hajulikani East Africa, baada ya kudate na wewe ndo akajulikana. Acha uongo huo. Tunakumbuka kabisa, tunakumbuka kipindi wewe unakuja kwa DIAMOND Platnumz ulikuwa na followers 50,000 tu, na DIAMOND pamoja na Wema Sepetu walikuwa na followers milioni 1 plus. Sasa wewe leo hii unakuja kusema kwamba eti alikuwa hajulikani East Africa. Kati ya wewe na DIAMOND nani ambaye alikuwa hajulikani East Africa? Kwa manake Zari the Boss Lady kipindi anakuja kwa DIAMOND, huyo anasema kwamba alikuwa na followers 50,000 tu, lakini DIAMOND pamoja na Wema Sepetu walikuwa na followers karibia, DIAMOND alikuwa na milioni 1 na Wema Sepetu alikuwa na milioni 1 plus. Manake wote walikuwa tayari wana followers wengi kuliko mwanadada huyu Zari the Boss Lady. Kwa hiyo kwa maelezo hayo sasa ya hawa timu Zari ni kwamba huyu alimkuta DIAMOND alikuwa ni star kuliko Zari the Boss Lady, lakini Zari the Boss Lady anakuambia yeye alikuwa tayari ni bilionea, alikuwa na pesa, alikuwa ameshaanza kuendesha magari ya kifahari, maposech, maniaje. Kwa maana yake alikuwa tayari ana pesa nyingi tu, tayari alikuwa ni bilionea kuliko DIAMOND. Alikuwa hajulikani, yeye ndio kamfanya kujulikana East Africa. Watu ni hatari kweli kweli. Mange Kimambi pia aliweza kubisha, lakini pia akasema kwamba huyu hapa akaja akamwambia kwamba Zari the Boss Lady, come over here to kuintroduce kwa FANTANA vizuri, kwa sababu inaonekana humjui FANTANA vizuri. Wewe unaongea ongea kuhusiana na FANTANA lakini haumjui FANTANA ni nani. Wasema firstly, wewe bibi, miaka yako halisi tunajua una miaka 52, lakini pia unamzidi karibia miaka 20 mwanadada FANTANA. Wewe okay, unamzidi miaka 10 mamake na FANTANA. Mamake na FANTANA ana miaka 40, wewe una miaka 52. Manake unamzidi miaka 10 plus. FANTANA unamzidi miaka 30 plus. Kwa hiyo naomba ujue kutofautisha kati ya wewe pamoja na FANTANA. FANTANA bado ni mtoto mdogo, lazima utapata wenge tu. Secondary, kitu cha pili atakachokijua kutoka kwa FANTANA. FANTANA ametoka kwenye familia ya high class education family, yani familia ambayo ina wasomi wa kutosha, familia ambayo ina kila kitu, halafu pia ni familia ambayo ina influential in Ghana, yani ina influence kubwa sana katika nchi ya Ghana. Wewe ni nani kwanza unakuja kuongelea masuala ya FANTANA? Kaa na bibi wako, hatukutambui sasa hivi, umeshaishiwa nyota, kaa kwa kutulia kabisa. Wanasema kwamba now social media ndio imekubeba kidogo, lakini huna chochote cha kuweza kujilinganisha na FANTANA. Kaa kwa kutulia. Wanasema kwamba there was a reason for retirement. Huyu bibi angetulia tu akachana mambo ya social media kwa muda mrefu, angefanya vitu vingine vinavyoleta positive kwake, lakini kushindana na watoto wadogo kama hawa, anajitafutia pressure za bure, atakufa mchana kweupe. Mpuuzi huyu asiyejielewa. Sasa unataka ushindane na mwanadada FANTANA ili uweje? Kwa mfano unashindana na mwanadada FANTANA ili uweje? Kwa mfano utateseka mno mpaka utakufa. Utakufa na pressure bure. Wanamwambia Zari the Boss Lady. Akina FANTANA ni watoto wadogo, kwa hiyo unapojilinganisha nao unatafuta kitu kingine zaidi. Wanasema kwamba da, mpaka namuonea huruma huyu mwanamke. Yaani Zari kwa FANTANA haingii hata robo. Exactly. Jamani, huyu mwanamke aliandika makala ndefu isiyokuwa na maana yoyote, alafu sasa hivi anaanza kurusharusha maneno, anahisi kama vile anamkomoa Zari, anamkomoa FANTANA. Jamani, FANTANA alimwambia ukweli. Zari anavaa vitu cheap, yani vya hela ndogo sana, eti anajiita bilionea. Bilionea gani? Vitu ambavyo anavaa ni loko. FANTANA kwa kweli umenikosha kweli kweli. Hawa ni team Hamisa wakifurahia kweli kweli jinsi ambavyo Zari the Boss Lady ameshambuliwa na Zari the Boss Lady anazidiwa vitu vingi sana na madada FANTANA. Kwa hiyo namwambia FANTANA ana kila kitu kuliko mwanadada Zari the Boss Lady, na wanamwambia Zari akae kwa kutulia, apunguze mdomo mdomo sana, asiwe na wenge, maana anazidiwa mambo mengi sana. Kwa hiyo akae kwa kutulia kabisa, akae kwa kutulia, asije akaleta mbambamba na mbembembe zingine zisizokuwa na maana. Atulie, atulie, dawa imwingie. Sasa jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sio maoni gani? Wewe komenti yako chini siku, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.